Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo Mungu umenipa ya kusimama mbele ya uso wako na mbele ya madhabahu yako. Mungu wa haki na Mungu aliye kimbilio letu na Mungu aliye msaada wetu, mbele ya kiti chako cha rehema nimekukimbilia siku ya leo, na katikati ya kila ghadhabu yako iliyo kuu ninaomba rehema. Mbele ya kiti chako cha rehema nimekukimbilia siku ya leo, na katikati ya ghadhabu yako iliyo kuu ninaomba rehema kwa ajili ya uzao wako huu ulioununua kwa ile damu ya thamani. Huu ndio ule uzao wako ulioununua kwa damu ya thamani. Sauti yangu naipaza mbele ya uso wako. Ninaomba rehema siku ya leo. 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 Wanaotumikia picha za visasi, na hii picha ya kisasi unaoitumikia ni picha iliyoachwa na kizazi na kizazi nyumbani kwenu. The Lord is telling me, kuna watu wanatumikia picha za kisasi. The Lord is telling me, kuna watu wanatumikia picha za kisasi. Your life is the result. Maisha yako ni matokeo ya picha ya kisasi ambacho kilitengenezwa within your family. Na Mungu ananiambia picha hizi, ninaanza na zile picha zenye uchawi, kwamba ni mfumo wa kichawi uliotengeneza hizo picha, ni mfumo wa uchawi uliotengeneza hizo picha, mfumo wa kichawi. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Nasikia wazaliwa wa kwanza wanaotumikia picha, wazaliwa wa kwanza, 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 wazaliwa wa kwanza wanaotumikia hizo picha, wazaliwa wa kwanza wanaotumikia hizo picha, wazaliwa wa kwanza wa kike, wazaliwa wa kwanza wa kike, wazaliwa wa kwanza wa kike waliobeba picha zenye makubwa kutendeka, wazaliwa wa kwanza wa kike waliobeba picha, waliobeba picha, waliobeba picha, waliobeba picha, lakini wanaishi sawasawa na picha zenye uchawi, zenye kisasi, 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 kisasi. Nataka nitoke hapa naambiwa kisasi cha wazaliwa wa kwanza, kisasi cha wazaliwa wa kwanza. Nataka nitoke hapa nasikia kisasi cha wazaliwa wa kwanza. Nataka nitoke hapa nasikia kisasi cha wazaliwa wa kwanza, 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 kisasi cha wazaliwa wa kwanza. Na kisasi cha wazaliwa wa kwanza Ninaenda katika hali ya akili kuchanganyikiwa, akili kuondoka, hali ya ufahamu kushambuliwa, ufahamu kushambuliwa. Kuna watu watano, kuna watu watano, wao ndio wazaliwa wa kwanza. Pamoja uonekaniki ya kwamba wewe ndio mzaliwa wa kwanza, lakini wewe ndio mzaliwa wa kwanza wa haki, wewe ndio mzaliwa wa kwanza wa haki, wewe ndio mzaliwa wa kwanza wa haki, wewe ndio mzaliwa wa kwanza wa haki. Na unalipa kisasi, unalipa kisasi, kile kisasi, kile kisasi, kile kisasi, kile kisasi, kile kisasi. Baba, naomba rehema juu ya wazaliwa wa kwanza. Mungu wa haki, ninaomba rehema. Nasikia jina, nasikia jina, jina, nasikia Manka, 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 nasikia koko katarabasha, nasikia sima, kokotaya, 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 kokotaya. Nasikia ndoa, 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 nasikia ndoa, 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 ya kwamba kisasi kililipwa kwa njia ya ndoa, kisasi kililipwa kwa njia ya ndoa, kisasi kililipwa kwa njia ya ndoa ya babu wa kwanza. Kuna kisasi kililipwa, kuna kisasi kililipwa. Nasikia kisasi cha ndoa, kisasi kilicholipwa kwa njia ya ndoa. Nasikia kisasi kilicholipwa kwa njia ya ndoa, kwa njia ya ndoa. He Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu ninaomba rehema kwa habari ya misingi ya ndoa. He Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu ninaomba rehema kwa habari ya misingi ya ndoa. Ndoa za wazaliwa wa kwanza, ndoa za wazaliwa wa kwanza. Kama wazazi wako walikuwa ndio wazaliwa wa kwanza kwenye hiyo familia, kama wazazi wako ndio walikuwa wazaliwa wa kwanza kwenye hiyo familia, kama wazazi wako, wale ambao wazazi wako ndio wazaliwa wa kwanza, wale ambao wazazi wako ndio wazaliwa wa kwanza, ambao kwa hiyo nafasi yao kuna vitu vimerisishwa, kwa hiyo nafasi yao kuna vitu vimerisishwa. Damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo inapita kwa nafasi ya wazaliwa wa kwanza, inapita kwa nafasi ya wazaliwa wa kwanza, inapita kwa nafasi ya ndoa ya wazazi wako kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wa kushoto kila mtu, wa kulia shusha. Nyosha juu kabisa, kuna kitu Mungu anakifanya. Asas, asas. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wale ambao wazazi wetu walivalishwa pete, pete za ngozi, wakaingizwa kwenye madhabahu zenye madeni kwa habari ya picha, tukaingizwa kwenye maisha ya kutumikia picha nyingine kinyume na zile picha ambazo Mungu aliziachilia Kwenye maisha yetu. Ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu. Majini mahaba yanashughulikiwa hapo. Naona kiti, kiti, kiti cha madhabahu shataraba korobosakapa. Damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita. Wazaliwa wa kwanza waliozaliwa nje ya ndoa, wazaliwa wa kwanza waliozaliwa kabla ya mahari kulipwa, kabla ya mahari kulipwa, kabla ya mahari kulipwa, kabla ya mahari kulipwa, kabla ya mahari kulipwa. Wale wazaliwa wa kwanza waliozaliwa kabla ya mahari kulipwa, wale wazaliwa wa kwanza waliozaliwa kabla ya mahari kulipwa, wazaliwa wa kwanza. Ninaona wazaliwa wa kwanza watatu. Hawa walizaliwa kabla ya mahari kulipwa, kabla ya mahari kulipwa. E Mungu le hai, ninaomba rehema kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza. Mungu le hai, ninaona mauti, na hii mauti iko upande. Kuna hawa ambao Mungu anawashughulikia sasa. Hii mauti iko upande wa baba yako na iko upande wa mume atakaye kuoa au ambaye tayari amekwisha kuoa. Wake waga wakai, wake waga wakai, wake waga wakai, wake waga wakai. Na hii ni vita ya uzao. Hii ni uzao usiliba sharabara. Korobosa kamanda, korobosa kamanda, korobosa kamanda, korobosa kamanda, korobosa kamanda, korobosa kamanda. Ninaomba rehema mbele za uso wa Bwana. Ninaomba rehema kwa ajili ya wale ambao katika familia zao, katika familia zao, katika familia zao. Ninaomba rehema juu ya wale ambao katika familia zao agano la ndoa lina mauti, agano la ndoa lina mauti. Picha iliyoko ndani ya agano ni kuzuia uzao usiweze kuzaliwa. Picha iliyoko ndani ya agano ni kuzuia uzao usiweze kuzaliwa. Picha iliyoko ndani ya agano ni kuzuia uzao usiweze kuzaliwa. Wanaoishi kwenye ardhi wakilipa gharama ya hilo agano, wanaoishi kwenye ardhi wakilipa madai ipotara korobosaka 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 taraba taraba. Nasikia wanasema hili jina ni la babu yake, hili jina ni la bibi yake, na wao walikuwa na maisha ambayo kuna ramani ilitengenezwa, kuna ramani ilichorwa. Damu ya rehema inapita juu yao, damu ya rehema inapita juu yao. Kuna kitu nakiona kwenye mguu wako wa kushoto, kuna kitu nakiona kwenye mguu wako wa kushoto, kuna kitu nakiona kwenye mguu wako wa kushoto. Ndio maana kuna wakati mguu wako wa kushoto waga unavimba, waga unavimba, waga unavimba. Rikabasaka, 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 rikabasata. Kuna watu watano, kuna kitu nakiona kwenye miguu yao ya kushoto. Ndio maana kuna saa mguu wako wa kushoto waga unakufa ganzi, waga unakufa ganzi. Kuna saa kwenye mguu wako wa kushoto waga unakufa ganzi. Kuna saa kwenye mguu wako wa kushoto waga unasikia hali ya kuishiwa na nguvu, waga unasikia hali ya kuparalyze. Kuna saa kwenye mguu wako wa kushoto, au wenye miguu wanyanyueni tu, wanyanyueni tu, kuna kitu kinafanyika. Au wa miguu wanyanyueni tu, kuna kitu kinafanyika. Ninaita hiyo miguu ya kushoto, ninaona msumari kwenye huo mguu, ninaona msumari kwenye huo mguu. Hii ni shida iliyomtesa bibi yako, ni shida iliyotesa wazazi wako. Kwenye huo mguu wa kushoto, kwenye huo mguu wa kushoto, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita. My Jesus, my Jesus, the Lord is telling me, wale ambao msaidie, msaidie na huyu mwanangu pia, msaidie na huyu pia. The Lord is telling me, wale wavunja record, Wavunja record, wavunja kanuni za hiyo familia, wavunja kanuni za hiyo familia. Kuna mtu ulikuwa na maombi ya kuvunja kanuni ya inuko la uchumi kwenye familia, ndipo picha yako ikashambuliwa. Kila ukijiangalia unasema haya si maisha yangu. Kila ukijiangalia unasema huu sio mstari wangu, kuna mali lazima nivuke. Toka umeanza hiyo kazi ya kuomba, wameinua vita. Vita mojawapo ni kwenye mguu wako wa kushoto. Vita mojawapo ni kwenye mguu wako wa kushoto. Niliye kuhani na kuchukua, ninakuomba rabashaka rapara, niliye kuhani na kuchukua, ninaomba rehema kwa ajili yako. Usimkalishe, mwache tu, mwache, usimkalishe, mwache tu. Ninaomba rehema, msaidie tu asianguke kichwa. Ninaomba rehema kwa ajili yako. Wale ambao ni wavunja rekodi, wavunja rekodi kwenye uchumi, wavunja rekodi kwenye uchumi, wavunja rekodi kwenye uchumi. Unayepambana kuishi kinyume na ile picha iliyoko, unayepambana kuishi kinyume na ile picha iliyoko kwenye familia, wale ambao wanapambana kuishi kinyume na ile picha, kuishi kinyume na ile picha, ninawaona wako 10, hawa wanaowaita wako 10, na vita yao ni kubwa. Wako 10, wako 10. Ninaona Mungu amekuita kwa ajili ya international, kwa ajili ya kuvuka mipaka, kufanya kazi kwenda nchi mbalimbali. That is your calling. That is your calling. Zitaraposaya. Ninaomba rehema kwa ajili yako. Ninaomba rehema kwa ajili yako. Ninaona passport yako inachanjwa chanjwa vipande. Where is your passport? Ninaona hati yako ya kusafiria. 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 Sasa niwaambie leo muwe very active. This is the spiritual battle. Ninaomba rehema juu ya miguu yako, juu ya miguu yako. Miguu yako ilihamishwa, miguu yako ilihamishwa, miguu yako ilihamishwa, miguu yako ilihamishwa, miguu yako ilihamishwa. Ee Mungu uliye hai, ninaomba rehema kwa ajili yangu, kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya watu wa nyumba ya baba yangu, na kwa ajili ya kanisa lako. Shikarabo shakarapata, pale ambapo miguu yetu imehamishwa, haiendi mahali ambako kuna fungu letu lililokubwa, haiendi mahali ambako kuna njia yetu iliyokubwa. Nasikia ita watoto wako, ita uzao. Nasikia nikuite utoke huko, nasikia nikuite utoke huko. Shikarabara, ninaomba rehema kwa ajili yenu leo, kwa ajili ya wale ambao wamefungiwa eneo moja, wamefungiwa eneo moja, wakati wao ndio wabadilisha historia. Naomba rehema kwa ajili yao waliofungiwa kwenye eneo moja, waliozuiliwa kwenye eneo moja. Ninaomba rehema kwa ajili yao. Damu ya rehema na ipite juu yao, na ipite juu yao. Wazaliwa wa mwisho, wazaliwa wa mwisho, wazaliwa wa mwisho, wazaliwa wa mwisho. Ninaomba rehema kwa ajili yao, kwa damu ya rehema. Kuna kitu Mungu anafanya si cha kawaida. Kuna kitu Mungu anafanya ambacho si cha kawaida. Shakarabo shakarabazaya baya. Rikandaramorobozakaya. Mungu ananiambia fungua kinywa chako. Mwambie ile picha ambayo umekuwa nayo kwa miaka na miaka, namna ambavyo unapambana na picha iliyo halisi kwenye familia unayotoka, namna ambavyo unapambana na picha iliyo halisi. Hauwezi ukaizidi picha ya nje kabla hujashughulika na picha ya ndani. Hauwezi ukashughulika na picha ya ofisini kwako kabla picha ndani ya familia hujatoka nayo. Ilebo shakaraposa korobosakaramana korobosikaramanda korabashandaramasakarapara korimandaramandorobosa. We Mungu, naomba rehema juu ya uliotuita kuwa viongozi, Juu ya uliotuita kuwa viongozi. Ni kweli nyumba zetu haziruhusu tuwe viongozi. Ni kweli nyumba tunazotoka haziruhusu tuwe viongozi. Ni kweli nyumba tunazotoka haziruhusu tuwe viongozi. Ni kweli familia tunazotoka haziruhusu tuwe viongozi. Ni kweli nyumba tunazotoka haziruhusu tuwe mama watumishi, haziruhusu watu waolewe na makuhani, wakati wito wao ni kuinua watumishi wa Mungu, wakati wito wao ni kuinua kazi yako. Ninaomba rehema leo Bwana kwa habari ya picha zilizoko ndani yetu, zilizozuiliwa, zilizozuiliwa. Sokorobosaka rikabasaya rimandorobosa karabasaka karabasikara korobosaka jikorobosaya korobosaya korobosaya. Nataka kuendelea, Mungu ananiambia hapana. Kuna waimbaji na wito wa uimbaji niliweka toka wakiwa tumboni kwa wazazi wao. Mungu ananiambia kuna waimbaji, kuna waimbaji, kuna waimbaji, na wito huu waliuweka toka walipokuwa tumboni, lakini nyumba zao walikotoka, picha ya utumishi wa namna hiyo haupo. Picha ya utumishi wa namna hiyo haupo. Unajua, wito wa sauti ni wito wenye vita sana. Wito wa kufanyika kuwa sauti ni wito wenye vita sana. Ninawaita kwa damu ya rehema waliopewa sauti kwa ajili ya ufalme, waliopewa sauti kwa ajili ya ufalme wa Mungu, waliopewa sauti kwenye kuimba, waliopewa sauti kwenye kuimba. Ninaomba rehema kwa ajili yao, ninaomba rehema kwa ajili yao, ninaomba rehema kwa ajili yao, kwa damu ya rehema. Hapa kwenye uimbaji ninaona mkono wa mtu umeshika maiki, vyombo vinazimwa. Mungu ananiambia ni mtoto wake wa pili, ni mtoto wake wa pili, ni mtoto wake wa pili. Mungu ananiambia ni mtoto wake wa pili, ni mtoto wake wa pili. Second ball, second ball, second ball, second ball. Mungu ananiambia ni mtoto wake wa pili, ni mtoto wake wa pili, ni mtoto wake wa pili. Amezingirwa hapo, amezuiliwa hapo. Yes. Yes, msaidie. Si kawaida tukakaa kwenye eneo la namna hii kwa muda mrefu, lakini nasikia ni mtoto wa pili, ni mtoto wa pili, ni mtoto wa pili. Si kawaida tukakaa kwenye eneo la kuombea waimbaji, lakini Mungu ananiambia utumishi wa huyu mtoto ukitoka, mtumishi wa huyu mtoto ukitoka, familia inaenda, familia itabadilika. Wherever they are, wherever they are, wherever they are, wherever they are, wherever they are. In the mighty name of Jesus. Edos, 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 edos. Sema kwa damu ya rehema. Sema kwa damu ya rehema. Uimbaji ni wito, na Mungu anakaa katikati ya sifa. He Mungu liye hai, nyumba yetu tutaimbaje wimbo wa sifa wakati tumeshikwa utumwani? Wakati tumeshikwa utumwani. Kuna kiwango cha picha ambayo Mungu alitengeneza kwa ajili ya familia inayotoka, kwa ajili ya nyumba inayotoka, Kuna kiwango cha picha ambayo Mungu alitengeneza, na kiwango hiki cha picha kinapitia vita, kinapitia vita. He Mungu uliye hai, ule wimbo wa sifa uliozuiliwa nyumbani kwetu, leo ninakaa kwenye nafasi, ninaomba rehema kwa ajili ya wimbo wa sifa, kwa ajili ya wimbo wa sifa, kwa ajili ya wimbo wa sifa uliozuiliwa, uliozuiliwa, uliokamatwa kwenye familia inayotoka, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema. Sema ule wimbo wa sifa, ule wimbo wa sifa uliozuiliwa kupitia matukio yenye kumpa Mungu sifa, wakazuia kwa kuweka matukio, wakazuia kwa kuweka matukio yasiyompa Mungu sifa. Ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu. Sema, ee Mungu liye hai, wimbo wa sifa ni wimbo unaohitaji ni wimbe. Sema wimbo wa sifa ni wimbo tunaopaswa kuimba, lakini wakauzuia kwa njia ya ibada, lakini wakauzuia kwa njia ya ibada. Wimbo wa sifa ni wimbo niliopaswa kuimba, lakini wakauzuia, lakini wakauzuia, lakini wakauzuia, lakini wakauzuia, lakini wakauzuia. Sema wimbo wa sifa ni wimbo niliotakiwa kuimba, lakini wakauzuia. Leo niko mbele ya uso wako kwenye ile picha iliyotengenezwa kinyume na mapenzi yako. Sema ile picha iliyo kinyume na mapenzi yako, ile picha iliyobeba utambulisho wa familia ambao sio halisi, leo ninaomba rehema. Imeandikwa, kwa mtini tujifunze, kwa mtini tujifunze. Kuna mfano wa maisha ambayo sio yale uliyoyatengeneza, ila tulifungwa, tulifungwa kwa sadaka, tulifungwa kwa sadaka, tulifungwa kwa sadaka, tulifungwa kwa sadaka, tulifungwa kwa sadaka. Ninaomba rehema leo juu ya zile sadaka, juu ya zile sadaka, sadaka za deni, sadaka za deni. Tunaomba rehema leo juu ya zile sadaka, sadaka za deni, sadaka za deni zilizoachiliwa ambazo kazi yake ni kuzuia ule wimbo wa sifa, ule wimbo wa sifa. Tunaomba rehema leo kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, naomba rehema leo. Tulia tu kimya, kuna kitu Mungu anakifanya. Nataka kutoka hapa, Mungu ananiambia hapana. Kuna watu kadhaa, kuna sauti utakuwa unaisikia nataka kutoka kwenye kinywa chako. Kuna sauti inasimama kutoka kwenye kinywa chako. Kuna wimbo adui aliweka kwa bibi yako, na ulipozaliwa ukaupokea ule wimbo. Mzazi wako alipozaliwa naye akaupokea wimbo, uliwekwa kwa baba yako na wewe ukaupokea huo wimbo. Sio wimbo wa sifa mbele za Bwana, ni wimbo wa kuimarisha agano la mateso. Sio wimbo wa sifa, ni wimbo unaoimarisha agano la mateso. Right now, kwa damu ya rehema unachomoka huko, chomoka, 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 chomoka. Yes, unatoka, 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 unatoka. Walijua kwenye ndoto, walijua kwenye ndoto Utapokea wimbo. Ndio maana wamekuinulia vita kwenye ndoto. Ndio maana wamekuinulia vita za kulishwa vyakula. Wamekuinulia ndoto za kulishwa vyakula, ndoto za damu kutoka, ndoto kwenye ndoto, kwenye ndoto, kwenye ndoto. Kuna watu wanatoka hapo, kuna watu wanatoka hapo, kuna watu wanatoka hapo, kuna watu wanatoka hapo. Wimbo. Nataka kutoka, Mungu ananiambia wimbo. Nataka kutoka, Mungu ananiambia wimbo. Nataka kutoka, Mungu ananiambia wimbo, wimbo. Nataka kutoka, Mungu ananiambia wimbo. Nataka kutoka, Mungu ananiambia wimbo, wimbo. Na mwingine wimbo ni kwenye tumbo lako la uzazi. Wamezuia usiingie kwenye ndoa kwa wakati. Wamezuia usiingie kwenye ndoa kwa wakati. Wamezuia usiingie kwenye ndoa kwa wakati. Wamezuia usizae kwa wakati. Wimbo, kuna wimbo umezuiliwa. Kuna wimbo ameuzuia. Kuna wimbo ameuzuia. Kuna wimbo ameuzuia. Yesus, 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 Yesus. Nasikia hiki ndicho chombo changu. Leo ninakifungua. Nasikia hiki ndicho chombo changu. Leo ninakifungua ili wimbo uweze kutoka. Nachosikia Mungu anasema, huyu ndiyo mteule wangu, huyu ndiyo mteule wangu. Ile picha inaozuia wimbo wa sifa, ili bendera yangu inuke kwenye familia inayotoka, kwa damu ya rehema ninamtoa, kwa damu ya rehema ninamtoa, kwa damu ya rehema ninamtoa, kwa damu ya rehema ninamtoa. Wale ambao ni ngazi, ngazi za kupandisha wengine, wale ambao ni mifano, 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 wanatoka, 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 wanatoka. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaona shida kwenye bega la mtu. Ninaona shida kwenye bega la mtu. Ninaona shida kwenye bega la mtu. Ni bega la kushoto. Ni bega la kushoto. Ni bega la kushoto. Natoka hiyo shida ianze. Uchumi wako unavurugika sana. Kazi zako zinaharibika sana. Ninaona shida kwenye hilo bega. Ninaona shida kwenye hilo bega. Ninaona shida. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Who is behind? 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 I see that is strong man. I see that is strong man. That is strong man. Yule mwenye nguvu. I bind you now. I bind you. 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 Nakufunga mwenye nguvu. Ninakufunga mwenye nguvu. Achia hilo bega. Achia hilo bega. Achia hilo bega. Achia hilo bega. Hilo bega. Saini huo mkataba. Hiyo mikataba iachiwe. Hizo kazi ziachiwe. In the mighty name of Jesus. Fanya hivi mkono wako wa kushoto, hivi, hivi, hivi. Stretch your hand. Kuna watu wamenyosha mikono, lakini kwenye ulimwengu wa roho huo mkono umekunjwa. Kwenye ulimwengu wa roho huo mkono umekunjwa. Huo mkono wako wa kushoto umekunjwa. Kwenye ulimwengu wa roho huo mkono wako wa kushoto umekunjwa. In the mighty name of Jesus Christ. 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 Kila mkono uliokunjwa, maana tafsiri ya mkono kukunjwa, kuna vitu vimekatwa, kuna vitu vimekatwa, kuna vitu vimekatwa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hiyo mikono iliyokunjwa, hiyo mikono iliyokunjwa, huo mkono uliokunjwa, ninaufungua, ninaufungua, In the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema nani aliyoko nyuma ya huu mkono? Sema kwa sauti. Sema katika jina la Yesu Kristo. Nani aliyeko nyuma ya huu mkono? Nani aliyeko nyuma ya huu mkono? Tulia tu kimya. Nimeshika mkono wa huyu hapa. Mungu ananiambia kuna watu aina yake wengi ambao viganja vyao viligeuzwa. Badala ya kupokea vitu, vitu vinadondoka tu. Badala ya kupokea vitu, vitu vinaondoka tu. Na Mungu ananiambia hiki ni kizazi ambacho umekirithi cha kwenu. Na Mungu ananiambia this is a curse, ni laana iliyofungwa kwa sadaka. Ni laana iliyofungwa kwa sadaka ambayo siku zote waga inawafuatilia wale wenye nyota kali, wale wenye nyota kali, wale wenye nyota za mapambazuko, wale wenye nyota za alfajiri, wale wenye neema ya kuangaza, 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 wale wenye neema ya kuangaza. Once I touch you, ninapokugusa unatoka, ninapokugusa unatoka, ninapokugusa unatoka, ninapokugusa unatoka. You have to come out, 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 you have to come out. Once I touch you, once I touch you, you are coming out, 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 you are coming out. Once I touch you, you have to coming out. Once I touch you, kama ni faili lako linaachiwa, kama ni kazi yako inaachiwa. Once I touch you, once I touch you, kuna kitu kinafanyika. Once I touch you, once I touch you, kuna kitu kinafanyika. Once I touch you, kuna kitu kinafanyika. Once I touch you, kuna kitu kinafanyika. The reason why Mungu ametaka unyoshe mkono wako, kuna ukoma unaondoka kwenye mikono yetu. Kuna leprosy inaondoka kwenye mikono yetu. I command it out. I command it out. I command it out today. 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 I command you out from you, my Lord. I command you out. I command you out. I command you out. I command you out. In the mighty name of Jesus. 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 Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Out, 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 out. You have to check out. You have to check out. Kila mkono uliozuiliwa, it has to come out today. You have to come out. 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 Msaidie mwanaume. You have to come out in the mighty name of Jesus. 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 System must go down. System must go down. System must go down. Once I touch you, kuna kitu Mungu anakifanya. Once I touch you, once I touch your hand, Ikandarabaya, the grace I have is deliverance. The grace I have is deliverance and restoration. The grace I have is deliverance and restoration. The grace I have to set you free. It's not to deliver. Kipi kilichozuiliwa kwenye mkono?
Kipi kilichoshikwa kwenye mkono? Kipi? Yes, Lord. Your life today. Saidia kidogo. Mzazi wake yuko wapi? Mtoto wako wangapi?